Ubovu wa barabara ya Mtwara, Tandahimba, Newala hadi Masasi unaosababishwa na kutojengwa kwa kiwango cha lami umelalamikiwa na wakazi wa wilaya hizo kuwa unadumaza shughuli za kiuchumi katika maeneo hayo. Taarifa kamili na Mohamed Mwaya kutoka Mtwara.
Licha ya barabara hiyo kuwa muhimu kwa usafirishaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo zao kuu la biashara la korosho, bado haijajengwa kwa kiwango cha lami tangu uhuru.
Barabara ukiangalia mkoa wa Mtwara inatoa mazao makubwa ambayo pamoja na korosho inatoa maendeleo ya nchi. Kwa hiyo tukiangalia barabara bado iko chini. Sisi tunapita kwenye mashimo.
Tunatumia masaa mengi hapa, yani mpaka Mtwara. Tunao kama sisi tunaenda kwenye samaki, tunaenda asubuhi kufika saa 5 saa 6, miladi unakosekana kununua. Kwa maana wajitahidi barabara yetu waiweke lami.
Tangu tumepata uhuru nchi hii haituijui tu lami, kitu kinaitwa lami kwa wakazi wa kuanzia Tandahimba kuelekea Mtwara mjini, yani mkoani.
Halima Dendego ni mkuu wa mkoa wa Mtwara, anasema kuwa kilio cha wakazi hao kinapatiwa ufumbuzi na serikali, ambapo utekelezaji wake upo katika kiwango cha upembuzi yakinifu.
Kuma waanze kwa haraka, tuanze kuiona hiyo barabara inakuja, kwa sababu hata mimi mwenyewe ndio ninayepita hiyo barabara, machungu yake nayajua, sukari yake naijua, bado haitusaidii sana, bado ni mateso sana, inatupotezea muda, lakini wakati mwingine inaathiri hata afya za watumiaji kwa yale mashimo makubwa yaliyokuwepo barabarani.
Ni barabara ya vumbi yenye umbali zaidi ya kilomita 220 inayounganisha wilaya za Mtwara, Tandahimba, Newala na Masasi zinazozalisha kwa wingi zao la korosho nchini. Kutoka wilayani Tandahimba, Mohamed Mwaya, Azam News, Mtwara.